Ukweli ni kwamba, na umepatia na tumeona wengi hapa. Ukweli ni kwamba viti zinafuatana na kura. Hata mimi nikiunda mambo yangu kamati ya CDF, naangalia mahali nilipata kura nyingi, hapo ndio natoa chairman. Ama namna gani? Lakini Mheshimiwa Rais hakupata kura nyingi Makueni, and even without those votes ameonyesha upendo na ametupa watu wetu wakawa katika serikali yake, and so we thank you for giving us positions. Tatu, tuseme kwamba Mheshimiwa Ma-DVD, thank you for coming to be with us today in the ceremony of our sister. Tunajua ukiwa waziri mkuu wa Kenya, kuna watu wako Mandera walitaka uende huko. Kuna watu wako Kisumu walitaka uende huko. Kuna wengine wako Lamu huko kwa rafiki yangu Abu na walitaka uende huko. Kuna wengine kila mahali Kenya, na huko na mahali umetoka kunaitwa Vihiga. Walipia labda walitaka leo ukuwe na wao huko nyumbani. Lakini in that very busy schedule, waziri mkuu wa nchi ya Kenya akaamua atakuwa in a small village called Mukuyuni, ndio usherekee na sister yetu anaitwa Terry Mbaika. Ni heshima, sio heshima? Haya, tumpigie kofi moja basi Musalia Mudavadi. Mwisho tukimalizia ni kusema kwamba tunajua mahali tumetoka, tunajua mahali tuko na tunajua mahali tunaenda. Ile mbaya ni mtu mwenye ajui njia. Sisi tunajua mahali tumetoka, tunajua mahali tuko na tunajua mahali tunaenda. Mahali tumetoka huko mbeleni, tulikuwa na kiongozi Mulu Mutisya, tulikuwa na kiongozi Paul Ngei. Hao viongozi katika serikali ya Kenyatta walikuwa wanatuweka ndani. Mheshimiwa Moi miaka 24, mawaziri wakitangazwa 20, mawaziri watano, Makueni wawili, Machakos wawili, huko kwingine. Ikakuja ikafika mahali ambapo ndio tuko sasa. Tukakuwa sisi wengine wakienda pande hii na ambao ni ile nchi ya asali ya serikali, sisi tunaenda pande hii kando na serikali. Nataka tutangaze mahali tunaenda, where we are going. Tuko wengi na tutatembea kila mahali tueleze watu wetu ukweli. Alo, andu ma Kaiti ni mumbiwa. Ukweli ni kwamba Mheshimiwa William Ruto alishinda kura when he was most disadvantaged. Kulikuwa na rais wa Kenya, kulikuwa na prime minister wa kitambo wa Kenya, kulikuwa na naibu wa rais wa kitambo wa Kenya, na William Ruto alikuwa peke yake in the wilderness. Yeye akasema ni Mungu na wananchi, na akashinda hiyo kura. Halo. Sasa mtu mwenye alishinda akiwa huko nje, akashinda akiwa huko nje kwa msitu, na sasa yeye ndio ako ndani, na wale walikuwa ndani wakati huo wako nje. Hata ukitumia mafikira gani, itawezekanaje jameni, kama niliwashinda nikiwa nje na sasa mimi ndio niko ndani, muniangushe? Halo. Kwa hivyo nataka nitabiri mahali tunaenda. Mahali tunaenda ni kwamba, kwa sababu mimi nimechaguliwa, mimi sitaongea hiyo, mimi yangu ni ya siasa. Mahali tunaenda ni watabirie watu wa Kaiti, nisiwatabirie? Baada ya miaka 3 kutakuwa na kura, na katika hiyo kura kutakuwa na kura ya urais. Katika kura ya urais kuna kuanga na farasi na kuna kuanga na punda. Raila ndio alitueleza hivyo. Kutakuwa na farasi mmoja anaitwa William Ruto, na ndio farasi wa kushinda, na kutakuwa na mwingine anaitwa Raila, na kama ilivyo kawaida yake ataanguka. Halo. Kwa hivyo ile siasa mnafanyiwa hapa, ati mnaambiwa hii kura inakuja fulani fulani atasapotiwa na fulani fulani, hiyo msahau. Siasa ya Kenya sio siasa ati wewe tu ukue tukaunenge kivila, ni ya kujiombea ama namna gani? Andu makwa yumbo mukaanzia mwina mutiani ni mwisa kwasya muyane ngwe leakage ya mutiani mwiai ni museo nimuona Mwengi wa Mutuse. Nilikuwa nimepeana pole zake ndugu yangu Nimrod na amefika.